Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mpango wa kusitisha mapigano kwa muda huko Ghouta, Syria washindikana baada ya BBC kugundua kuwa baadhi ya wanawake nchini humo wanadhalilishwa kijinsia ili wapate misaada. Rais mpya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atangaza baraza jipya huku waziri wa fedha wa zamani aliyefurumushwa na Jacob Zuma arejeshwa madarakani. Uvuvi kupita kiasi wapunguza samaki baharini nchini Tanzania, lakini suluhisho lapatikana.
Na michezoni, meneja wa Paris Saint-Germain aondoa wasiwasi kwamba Neymar atafanyiwa upasuaji kwa jeraha la mguu, lakini huenda akakosa mechi yao dhidi ya Real Madrid.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. BBC imegundua kwamba wanawake katika eneo lililozingirwa nchini Syria wamekuwa wakitumiwa kingono na wanaume wanaowasilisha misaada kwa niaba ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada. Ripoti mpya imesema kuwa wanaume huwataka wanawake kufanya ngono na ndio wapewe misaada. Odhiambo Joseph anatuarifu zaidi.
Hili ni eneo la Ghouta Mashariki, karibu na mji wa Damascus, ambalo linadhibitiwa na waasi. Urusi ilitoa mwito wa kusitishwa mapigano kwa muda, lakini hakuna ishara ya kutekelezwa jambo hilo. Na katika eneo la kusini imebainika kwamba maafisa wamekuwa wakiwataka wakimbizi kufanya ngono nao ili wapewe misaada ya kibinadamu ambayo wamekuwa wakisambaza kwa niaba ya mashirika misaada ya kimataifa.
So they were withholding the aid that had been
Wamekuwa wakizuia misaada iliyopelekwa kwa kutumia misaada hii ili kuwataka wanawake kufanya ngono nao. Wanawake hawa ni wenye umri tofauti tofauti. Kuna waliofanyiwa hayo, baadhi yao wamefadhaishwa. Nakumbuka mwanamke mmoja alikuwa akilia sana chumbani, alighadhibika sana.
distraught. I remember one woman,
Daniela Spencer ni mfanyikazi wa kutoa misaada aliye na ujuzi mkubwa ambaye aliyasikia haya kwa mara ya kwanza kutoka kwa wakimbizi nchini Jordan. Amesema kwamba tabia hii ya kuwadhalilisha wanawake imeenea sana kiasi kwamba baadhi ya wanawake wa Syria wanakataa kwenda katika vituo vya kupokea misaada kwa sababu watu watawafikiria kwamba wametoa miili yao ili wapewe misaada.
women and girls need to be protected.
Wanawake na wasichana wanahitaji kulindwa wakati wakienda kupokea chakula na sabuni na vitu vya kimsingi kuendesha maisha. Hivyo hutaki kuona mwanamume ambaye unamwamini na ambaye unabidi kupokea msaada kutoka kwake, halafu anakuambia ufanye ngono naye, la si hivyo anazuia misaada.
Then asking you to have sex with him and withholding that aid from you.
Mashirika mawili ya misaada, CARE na Kamati ya Kimataifa ya Uokozi, yameonywa kuhusu udhalilishaji huu miaka mitatu iliyopita na yakaimarisha mipango yao. Lakini ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya binadamu mwishoni mwa mwaka uliopita lilithibitisha kwamba ngono bado hutumiwa ili mtu apewe misaada. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na yale ya misaada ambayo BBC imewasiliana nayo yamesema hayakubali kabisa tabia hii ya kuwadhalilisha watu na hayakujua visa vya aina hii kutoka kwa washirika wao wenyewe katika eneo hilo. Odhiambo Joseph, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya watu 80 wamefikishwa mahakamani nchini Burkina Faso kwa shutuma kuwa walipanga njama ya mapinduzi iliyotibuka mwaka 2015. Wamefunguliwa mashtaka ya uhaini, mauaji na kuhujumu usalama wa taifa. Washtakiwa wawili wakuu ni aliyekuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais General Gilbert Diendéré na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Djibril Bassolé. Wote walikuwa washirika wa karibu sana na rais aliyeondoka Blaise Compaoré. Mahakama nchini Ujerumani imetoa hukumu kuwa miji ya huko inayo uhuru wa kupiga marufuku magari yanayotumia dizeli kama njia ya kupunguza gesi za sumu angani. Uamuzi huu unatazamiwa kuwa na athari kubwa. Mji mkubwa na wa kale zaidi wa Ujerumani, Hamburg, umetangaza kuwa utatekeleza hivi karibuni marufuku ya magari ya zamani yanayotumia dizeli.
Shirika kubwa la utangazaji la Marekani Comcast limeweka zabuni ya dola bilioni 30 kununua televisheni ya Sky iliyo na wateja zaidi ya milioni 20 nchini Uingereza na Ulaya. Ofa hiyo kutoka zabuni hiyo kutoka Comcast ambayo inamiliki mashirika ya NBC na Universal Pictures ni kubwa kuliko ile ya First Century Fox inayomilikiwa na bwanyenye wa Marekani Rupert Murdoch. Rais mpya wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa usiku wa kuamkia leo alitangaza baraza lake la mawaziri likiwa na mabadiliko muhimu. Rais Ramaphosa aliyeingia madarakani siku zaidi ya 10 zilizopita ametangaza mabadiliko hayo huku akiwachukua baadhi ya mawaziri muhimu waliofukuzwa na Jacob Zuma wakati akiwa rais. Rais Ramaphosa amemtaja David Mabuza, kiongozi wa sasa wa jimbo la Mpumalanga, kuwa naibu rais wake. Amefanyia mabadiliko nafasi 30 za mawaziri na naibu mawaziri. Rais Ramaphosa alichaguliwa rais baada ya Zuma kujiuzulu urais mapema mwezi huu kutokana na tuhuma za rushwa. Hebu tuangalie kwa kifupi baadhi ya mawaziri na wizara muhimu katika baraza hili. Nhlanhla Nene anakuwa waziri wa fedha. Nene alikuwa waziri wa wizara hiyo wakati wa Zuma, lakini baadaye Zuma alimwondoa Disemba 2015. Wadau wengi wa biashara na uchumi wanamuunga mkono. Lindiwe Sisulu anakuwa waziri wa ushirikiano wa kimataifa. Ameshika nafasi mbalimbali za uwaziri. Alikuwa miongoni mwa waliopaza sauti kutaka Rais Zuma achunguzwe dhidi ya tuhuma za rushwa. Waziri wa mashirika ya umma ni Pravin Gordhan. Aliwahi kuwa waziri wa fedha zamani, akaondolewa na Rais Zuma wakati wa mvutano kuhusu familia ya Gupta. Anatarajiwa kukabiliana na changamoto za mashirika ya umma kama shirika la umeme la Eskom, shirika la ndege SAA na lile linalotengeneza silaha. Nkosazana Dlamini Zuma anakuwa waziri katika ofisi ya Rais, mipango, usimamizi na uthaminishaji. Katika uchaguzi mkuu wa ANC mwezi Disemba, mama huyu alimpa ushindani mkali Rais Ramaphosa. Na sasa kutoka studio zetu za Johannesburg naungana na mchambuzi wetu wa siasa za Afrika Kusini Isaac Homo kuliangalia baraza hili. Karibu sana Isaac. Baraza hili limepokelewaje na wananchi wa Afrika Kusini?
Au kusema kweli, baraza hili limepokewa kwa shingo upande. Kuna baadhi wamefurahishwa na mambo yaliyofanyika, lakini kuna mambo mengine yaliyofanyika wananchi hawana raha nayo.
Unadhani kwa nini Rais Ramaphosa amemrejesha Nhlanhla Nene kuwa waziri wa fedha?
Kusema kweli, Nhlanhla Nene alipokuwa waziri wa fedha alikuwa anafanya kazi vizuri sana, aliweza kukabiliana na ubadilifu na mambo mengine ambayo yalikuwa yanatokea si ndani ya wizara yake, lakini katika wizara zingineyo ambazo zilikuwa zinafuja pesa. Lakini kutokana na jambo kuja kuelekea ngumu, kutumia Kiswahili cha mtaani, mashirika ama makampuni ama vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na wakina Gupta, na Rais Zuma akamwondoa na akamweka Van Rosten katika hiyo nafasi, lakini huyo waziri mpya hakudumu muda mrefu. Lakini rais waziri Nene hakurejeshwa katika nafasi yake ya waziri wa fedha.
Unahisi kwa nini ameamua kuwateua wanachama manazi wa ANC katika baraza lake, mfano mwenyekiti wa wanawake ANC Bathabile Olive Dlamini kuwa waziri wa masuala ya kina mama?
Huyo mama, kusema kweli, watu wengi wanauliza sababu gani amebakia katika baraza la mawaziri. Lakini kitu kikubwa watu lazima waelewe ni kwamba ushindi wa Ramaphosa ndani ya kukuja kushikilia uongozi wa ANC ulikuwa ushindi mdogo sana. Ilikuwa kura 200 kutokana na kura kama 4500, kama chini ya pasenti 5. Na unakuja kuona kwamba kuna wengi ndani ya chama cha ANC ambao hawamuungi mkono. Na kwa sasa hivi wanazuma na pia ANC yenyewe inaangalia uchaguzi ambao utakuja mwaka ujao 2019, na anajaribu kuja kuweka mshikamano ndani ya chama. Na kwa hivyo unakuja kuona kwamba baadhi ya watu ambao wako katika, ambao wamekuja kutuhumiwa kwamba walihusika na rushwa, lakini wana wafuasi ndani ya chama cha ANC, ilibidi kwamba awaweke na kama vile kina Dlamini, ndio maana amekuja kuendelea nao ndani ya chama.
Isaac,
Ndio ni kwa ajili ya kuleta huo mshikamano.
kwa kifupi sana, tunaona Pravin Gordhan amepewa wizara ya mashirika ya umma. Unadhani ataleta mabadiliko yoyote?
Yeye ataweka mabadiliko, kusema ukweli, atakuja kuleta watu wanaosema discipline na nidhamu ndani ya mashirika hayo ya umma. Manake hayo mashirika yote ya umma yanakuja kufuja pesa nyingi sana, na sasa hivi serikali haina pesa. Sasa inabidi kwamba hali ya ubadhirifu iondolewe, na Bwana Pravin yuko mstari wa mbele katika kusitisha ubadhirifu ndani ya serikali na mashirika yake.
Shukran sana. Huyo ni Isaac Homo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda mfupi nchini Syria magharibi mwa eneo la Ghouta. BBC imegundua kuwa baadhi ya wanawake nchini humo wamedhalilishwa kijinsia ili kupata misaada. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza baraza lake jipya la mawaziri. Waziri wa zamani wa fedha Nene amerejeshwa tena katika nafasi hiyo. Takriban watu 40,000 waishio pembezoni mwa pwani ya Tanzania wanategemea uvuvi kama chanzo chao kikuu cha kipato. Lakini mabadiliko ya hali ya hewa na uvuvi uliokithiri umesababisha kupungua idadi ya samaki katika maeneo yenye kina kifupi cha maji baharini. Sasa taasisi ya utafiti wa samaki nchini Tanzania imeanzisha mradi ambapo wanagawa nyenzo ziitwazo GPS kwa wavuvi kuwasaidia kufika maeneo ya kina kirefu kwenye samaki wengi. Mwandishi wetu Sammy Awami ameandaa taarifa hii.
Uvuvi, shughuli inayoajiri maelfu ya watu waishio katika mwambao wa pwani ya Tanzania. Lakini shughuli hii na kipato cha maelfu ya watu wanaoitegemea kwa kipato viko hatarini. Watafiti wanasema eneo la mwanzoni mwa bahari limeishiwa na samaki na wavuvi wengi hawana maarifa, lakini pia hawana nyenzo za kuwafikisha eneo lenye kina kirefu cha maji baharini ambako ndiko samaki wanapatikana kwa sasa. Na hiyo ndiyo changamoto ambayo Taasisi ya Utafiti wa Samaki Tanzania, yaani TAFIRI, inataka kuitatua.
Huu mradi una umuhimu mkubwa sana hasa kwa sekta ya uvuvi, kwa sababu utaweza kuwasaidia wavuvi ambao wamezoea kuvua katika maji ya ndani, maji ya karibu kwa miaka mingi, na sasa hivi maeneo haya hayana samaki tena. Kwa tunachotaka ni kwamba waweze kwenda katika maji ya, anasema offshore kwa Kiingereza, lakini ni maji ya ndani kidogo ambapo kuna samaki wengi, wanaweza kuwa wateja kwa ajili ya kuweza kupata kipato chao na kukimu maisha yao.
GPS hizi hugawiwa kwa viongozi wa vikundi vya wavuvi ambao wao kabla ya kuanza safari ya kwenda kuvua huwaelekeza wavuvi wenzao mahali walipoonyeshwa kuwa na uwezekano wa kupata idadi kubwa ya samaki.
Bonyeza hapa pata majina maeneo ninayotaka. Nahitaji kwenda sehemu imeandikwa Mkombozi.
Wapo walio na wasiwasi kwamba hata kama wavuvi watapewa GPS hizi, wengi wao wanatumia vyombo duni vya uvuvi ambavyo haviwezi kuwafikisha eneo lenye kina kirefu cha maji palipo na samaki wengi, na hivyo changamoto za uvuvi kuendelea kubaki pale pale. Lakini baadhi niliozungumza nao waliniambia teknolojia hii tayari imeanza kuzaa matunda.
Imenisaidia kwenda sehemu ambayo nina uhakika nayo. Mfano labda sehemu nilivua mwaka jana, nahitaji niende tena mwaka huu. Kwa hiyo GPS inaniongoza kulingana na nilivyo save majina, inaniongoza lile eneo ambalo nahitaji kwenda, sitapotea. Tofauti na zamani ambayo nilikuwa uhakika kwenda sehemu ile ambayo nilivua mwaka jana au nilivua mwezi uliopita, siwezi kuipata kwa ukamili.
Matumaini ni kwamba teknolojia hii itasaidia ukuaji katika sekta ya uvuvi na hasa kuwasaidia wavuvi wadogo kupata samaki na kipato cha kutosha, lakini pia kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uvuvi nchini Tanzania. Sammy Awami, BBC, Kisiwani Mafia.
Maandiko matakatifu ya Kiislamu yani Quran yanaheshimiwa sana na Waislamu, lakini vitabu hivyo vinapohitaji kubadilishwa wakati mwingine huleta tatizo kubwa. Suala hili ni kubwa mno huko Pakistan. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Ndani ya mlima huu nchini Pakistan kuna maelfu ya Quran kuukuu zilizohifadhiwa kwa kuzikwa. Waislamu nchini Pakistan wanaamini huwezi kutupa nakala nzee au zilizoharibika za vitabu vitakatifu. Kwa hiyo huletwa hapa kutoka kote nchini.
Abdul Rashid Lehri amekuwa akisaidia kuendesha mradi huu kwa miaka 25 sasa tangu kaka yake kuianzisha.
उसको अल्लाह पाक ने उसी वक्त से बस इनके साथ Quran शरीफ का साथ जुड़ा है।
Kaka yangu mkubwa anapenda sana Qur'ani.
बस वो गटर से, इससे चिमटा से, इससे अपना गाड़ी के डिक्की में लाके उसको रखना शुरू फिर ऐसे कुछ दोस्त भी मिले, उन्होंने भी कहा हम भी काम करना चाहते हैं।
Alikusanya kutoka kwenye bomba ya maji taka na kuziweka kwenye gari lake. Baadhi ya marafiki zake walijiunga naye na kisha kwa neema ya Mungu haya yote yalianzishwa.
Kila siku nakala nyingi za Quran zinatumwa hapa. Wafanyikazi wanachambua na kutenga vile vinavyoweza kurekebishwa na vitakavyohifadhiwa kwa kuzikwa.
Vitabu vingine kama hivi vimeharibiwa kidogo tu, kwa hivyo tunavifanyia marekebisho na kuwapa watu. Lakini wakati kurasa zimepasuka kama hizi, tunazihifadhi kwenye mashimo tuliyoyachimba mlimani.
Ili kukidhi mahitaji yao, daima wao huchimba shimo mlimani, lakini ni kazi ngumu.
200 فوټه کې یو 4 میاشتې پرې کېږي، 5 میاشتې، او 200 فوټه لمبایي مطلب 4-5 میاشتې لګېږي.
Inatuchukua miezi 4 au 5 ili kuchimba shimo la mita 200. Wakati mwingine tunachimba inchi 6 tu kwa sababu miamba ni migumu sana.
ولې دې کې سخت هم راځي، نرم هم راځي، سخته راشي بیا نیم نیم فوټ نه.
Nchini Pakistan kutupa Quran ni swala nyeti. Wakati mwingine watu huchangia kwa kipigo kwa wasioiheshimu Quran. Mradi huu umetoa wito kwa mtu yeyote nchini humo mwenye Quran iliyoharibika kuwapelekea. Beryl Ombani, BBC.
Usain Bolt atangaza mechi yake ya kwanza kimataifa, itakuwa uwanja wa Old Trafford. Je, inajulikana anachezea klabu gani? Dayo Yussuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yussuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Zuhra. Naam, mwanamasumbwi wa Ireland Michael O'Reilly amepewa marufuku ya miaka 4 kwa hatia ya kutumia dawa iliyopigwa marufuku michezoni wakati wa Olimpiki ya mwaka 2016 mjini Rio. O'Reilly ambaye ndiye bingwa wa dunia wa medali ya shaba kwa wizani ya middleweight alikutwa ametumia dawa hiyo, ambapo wasimamizi wake wanasema kwamba alifanya kosa hilo bila kukusudia. Hata hivyo, maafisa wa shirika la kudhibiti dawa haramu michezoni wanasema kwamba ameshindwa kuonyesha kuwa hakukusudia. O'Reilly ambaye atatumika adhabu hiyo hadi mwaka 2020 ndiye mwanandondi wa kwanza kabisa kutoka Ireland kupewa marufuku kwa kutumia dawa haramu. Taarifa za kukutwa kwake kwamba ametumia dawa hiyo ilitolewa siku ya draw ya pigano lake na ikawa pigo kubwa kwa timu yake ya Ireland ambayo haikushinda hata medali moja katika Olimpiki hiyo ya mwaka 2016. Mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Neymar anasemekana kwamba ana uwezekano mdogo sana kuingia uwanjani katika 16 bora ya kombe la klabu bingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid. Neymar wa miaka 26 anauguza jeraha la unyayo wa mguu aliyopata siku ya Jumapili walipocheza dhidi ya Marseille. Mshambuliaji huyo amejiunga na PSG kwa usajili wa kuvunja rekodi wa pauni milioni 200 kutoka Barcelona na ameshafunga mabao 29 katika mechi 30. Kocha wake Unai Emery amekanusha hata hivyo madai yanayosambaa kwamba mchezaji huyo ghali zaidi duniani atahitaji kufanyiwa upasuaji.
N'est pas la décision de faire une opération.
Kwa Neymar hatujaamua kumfanyia upasuaji wowote. Nimeshauriana na daktari wake na ameniambia kila kitu kuhusiana na jeraha lake la unyayo wa mguu, na baada ya kufanya ukaguzi zaidi katika mguu huo ambao ulivimba kidogo, aliona alama kidogo ya kuvunjika. Tutasubiri siku kadhaa kwanza kabla tuchukue uamuzi wowote. Tutasubiri kuona jeraha linavyoendelea.
À regarder une petite une fissure.
Usain Bolt alikuwa anasubiriwa kwa hamu kusema amesaini na klabu gani ya soka, lakini kama ilivyobainika leo anaelekea kucheza mechi yake ya kwanza katika uwanja wa Old Trafford. Bingwa huyo mara 8 wa Olimpiki katika riadha atakuwa nahodha wa timu ya watu maarufu duniani na wachezaji katika mechi ya kukusanya fedha za msaada tarehe 10 mwezi Juni. Anasema kwamba ni ndoto yake kucheza soka ya kulipwa. Kwa hiyo sasa kupata fursa ya kucheza na majina makubwa katika soka itakuwa nafasi nzuri sana kwake. Mwanamuziki wa Uingereza Robbie Williams naye ataongoza timu ambayo itakabiliana nao ya England katika mechi hiyo iliyoandaliwa na UNICEF. Hamu ya Bolt kucheza soka ya kulipwa ilianza tangu ajiuzulu riadha mwaka uliopita, na mwishoni mwa wiki aliwachokoza mashabiki wake kidogo kwa kuchapisha katika mtandao wake wa Twitter kwamba amesaini na klabu ya soka.
Ni hayo katika michezo kwako Zuhra.
Hatimaye tumejua. Matumizi ya nguvu dhidi ya wanawake na kunyanyaswa ni jambo ambalo linazungumzwa kote duniani, hasa kutokana na watu maarufu huko Hollywood kuliweka wazi swala hili. Cuba, nchi inayofahamika sana kwa kutofichua matatizo yake ya kijamii, sasa imo pia katika kutatua matatizo ya mfumo dume na unyanyasaji nyumbani. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Sio kila siku sauti yako itasikika nchini Cuba. Kuna mashirika machache mno yasiyokuwa ya serikali, maandamano yamepingwa na utamaduni wa kunyamaza hudumishwa, hasa katika masuala nyeti. Ni masuala ya zamani ya jinsia na mfumo dume. Wanaharakati hawa wa mji huu mdogo wa Los Palacios wanapambana na tatizo hili mbele ya umma.
Un problema tan complejo como la violencia no puede ser abordado solo en los programas del Ministerio de Educación, solo en los programas de salud, solo en los programas de justicia, sino que las respuestas deben integrar a las instituciones del Estado y a las instituciones o organizaciones de la sociedad civil.
Tatizo gumu kama hili la utumizi wa nguvu dhidi ya wanawake ni jambo huwezi kupambana nalo kupitia mipango ya wizara za elimu, afya au sheria. Ni lazima taasisi hizo zote kushirikishwa pamoja na mashirika na makundi ya raia.
Kuna simu ya kitaifa iliyoanzishwa mawasiliano ya moja kwa moja kuripoti masuala ya jinsia na utumizi wa nguvu, na kuna kampeni ya mabango Eres Más ambayo inawaeleza wanawake wa Cuba, ninyi ni bora zaidi. Wanawake hawa wawili, mcheza sinema Edeni Sanchez na binamu yake Linet, wote wamenusurika kutoka ghasia za kijinsia. Linet alikuwa katika uhusiano wa ndoa usiofaa.
My face was very swollen because he beat me so hard that broke my lips inside.
Uso wangu ulikuwa umevimba kwa sababu alinipiga sana kiasi cha kukatika mdomo.
I didn't say anything to my mom until now because I was so ashamed about it.
Sikumwelezea mama yangu chochote hadi sasa, kwani nilikuwa naona haya sana. Lakini niliona haya zaidi kwa kuwa nilishindwa kuacha kumpenda.
But I was more ashamed because I couldn't stop loving him.
Kwa miaka mingi ilifikiriwa ni kufanya mambo kinyume ya uongozi wa mageuzi kwa kuzungumzia madhila ya kijamii ya kisiwa. Lakini kutokana na mifumo hii kupingwa kote duniani, wengi wanatumaini hata Cuba mambo yatabadilika.
Lucha por tus sueños, defiende tu voz.
Alex Mureithi, BBC.
Eres más.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na swala hilo hilo la unyanyasaji hapo ulipo. Je, wanawake wana ujasiri wa kusema wakinyanyaswa na kudhalilishwa? Juma Galabwi ye anasema kupitia Facebook, katika jamii niliyopo wanawake ambao wananyanyaswa hawana kabisa uwezo wa kupaza sauti zao. Christopher Alphonse Mwanji anasema jamii zetu wanawake wanaogopa kusema, kwani wanajua wakisha achika itakuwa ngumu kuolewa tena. Na Didas Faustin Mushi anasema jamii yetu hii hata wanaume wananyanyaswa japo ni kwa siri. Naamini mkipaza sauti kwa pamoja kilio hiki kitafika hadi Uholanzi na Washington. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye majira ya kuchipua yamesogezwa barani kote Ulaya kutokana na hapa hapa ninapozungumza Uingereza, baridi si ya kawaida. Huko Siberia ndio unaweza ukaganda haswa. Lakini makasisi huko Vatican unaona wanacheza, wanakula raha zao, wanapigana na barafu, inaitwa snowball. Baridi hiyo kali limeenea kote na huko Rome hawakupata theluji tangu mwaka 2012, kwa hiyo wao wanafurahia.
Baridi ya kuogopewa na sisi ndo mafulana tu yatafuta.
Mimi hata hamu sina. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono.